Kilichoandikwa kwenye magazeti ya leo. Tuanze na gazeti la Mwananchi.
Na sasa tuingie kwenye kurasa za magazeti, tuone kurasa za magazeti zimeandika nini kuhusiana na kile kinachoendelea nchini. Tunaanza na gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi kurasa yake ya mbele kabisa inasema utata ajali ya rais wa Iran, na pia tunaona hapa sababu za uhaba wa maprofesa vyuo vikuu, lakini pia kuna taarifa ambayo inasema dakika za mwisho heka heka kuzama kwa MV Bukoba, nahodha wake alivyosimulia. Amesimulia, sinafahamu kule Mwanza ile MV Bukoba hivyo pata hitilafu kidogo, lakini tunaona trilioni 3.3 kuendesha jeshi la ulinzi kidigitali zaidi, na ni bajeti ambayo ya Wizara ya Ulinzi iliyowasilishwa jana na Dr.
Yes.
Stergomena Tax. Lakini pia tunaona rais mstaafu alivyompeleka Peneza CCM. Huyu tunafahamu alikuwa mbunge na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini pia ametoka chama hicho na kuingia Chama cha Mapinduzi CCM. Hiyo ni taarifa ambazo zipo kwenye kurasa za mbele za gazeti la Mwananchi.
Haya, hilo ni gazeti la Mwananchi, lakini kubwa ni utata ajali ya rais wa Iran ambao uchambuzi wake tutakuletea muda si mrefu, saa 1 kamili tu hapo kwenye taarifa yetu ya habari. Lakini sasa tuangalie gazeti lingine, nini ambacho kimeandikwa baada ya Mwananchi. Nipashe linaandika shambulio la risasi, familia ya Lissu ya mdai haki mwanasheria mkuu wa serikali. Lakini kwa taarifa ya askofu aliyejinyonga azikwa kikanisa, ripoti ya polisi yasubiriwa, ni kuhusiana na askofu mkuu wa kanisa la Methodist Tanzania, Askofu Joseph Bundala ambaye alijinyonga kwa kile kinachodaiwa kwamba ni madeni na msongo wa mawazo. Lakini wanafunzi 486 kati ya 1182 shuleni wanaketi sakafuni. Shule gani hii? Zaidi katika ukurasa wa 5. Yaani wanafunzi 400 wanakaa chini, hawana madawati. Makamu wa rais wa Iran kurithi uongozi wa nchi siku 50 tayari ndio rais wa mpito, acting president wa Iran. Mbunge aanika kisa na mkasa vijana kutopiga kura kwenye uchaguzi, na iko taarifa ya waziri aonya wanasiasa wanaogeuza jeshi kama mtaji wao, na taarifa nyingine pia utazipata hapo katika gazeti la Nipashe. Sasa tuangalie gazeti lingine tuone habari kubwa, na sasa ni gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Habari Leo linasema serikali yaokoa trilioni 1.5 mashauri ya mahakamani, lakini pia tunaona asilimia 89.7 migogoro ya ardhi JWTZ yaisha, na hii ni taarifa ambayo imetoka pia kwenye bajeti ya Wizara ya Ulinzi. Lakini tunaona Samia Ruto atoa pole kifo cha rais wa Iran, lakini pia Dr. Mpango ataka fursa za nyuki zitumike. Tunafahamu jana ilikuwa siku ya nyuki Goodluck.
Siku ya nyuki, yes.
Kwa hiyo Dr. Mpango ndo alikuwa mgeni rasmi kwenye maadhimisho ya siku hiyo. Kwa hiyo amesema kwamba fursa zitumike. Kama asali inalimwa basi itumike kwanza hapa nchini kabla haijauzwa.
Unajua nyuki ni wadudu muhimu sana. Wasingekuwepo hawa, licha ya kwamba wanatupa asali, lakini ndo wanatufanya tupate oxygen, kwa sababu bila wao mimea isingekuwepo. Wao ndo wanafanya uchavushaji, pollination, na kufanya sasa mimea iendelee kufanyaje, kuzaliana, kwa sababu mimea haiwezi kuzaliana yenyewe bila ule uchavushaji, maanake inatoa mbegu kutoka mmea mmoja kwenda mwingine, alafu mimea inazidi kukua.
Kwenda mwingine. Na ukisoma taarifa za TFS wanasema ni kwa siku ana uwezo wa kuchavusha maua takriban 120.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni kiwango kikubwa, na anasema kwamba hivi kama una eka 5 za mahindi ukilima, wasipopita nyuki kwenye shamba lako unaweza kuvuna magunia 20 mfano. Lakini mimi nikiwa na eka 5 nyuki wakapitia kwenye shamba langu, good luck, lazima mazao yamwagike.
Yes. Una safi kabisa. Haya, lakini kuna taarifa ya askofu aliyejinyonga hatimaye amezikwa, mrithi wake ametuma ujumbe. Lakini nilisikia awali familia ikiwa inasema kwamba wanataka uchunguzi kwanza ufanyike.
Wanataka uchunguzi zaidi.
Sasa sijui imekuwaje, lakini tunaambiwa hatimaye amezikwa. Haya, tumalizie gazeti lingine ni Majira. IMF yaipa 5 Tanzania kwenye utekelezaji mzuri wa ECF, lakini ajali ya helikopta ya rais wa Iran, tutapata uchambuzi wake muda si mrefu. Ajira za darasa la 7 zazikwa JWTZ, na watumishi 85,471 walio
Hakiki vyeti vyao wapanda vyeo.
Haya, mambo ni mazuri kwa safi kabisa.
Ni gazeti hilo la Majira.
Haya, tumalizie na gazeti la Uhuru.
Uhuru. Gazeti la Uhuru kurasa yake ya mbele inasema trilioni 3.3 zapitishwa bajeti ya Wizara ya Ulinzi, lakini pia katibu mkuu UWT ahidi makubwa, tunafahamu huyu ni Suzani Kunambi, lakini Nchimbi au akiingia kifua wafanyakazi.
Yes.
Lakini pia tunaona Dr. Mpango aonesha njia ya kuimarisha sekta ya nyuki, ikiwa siku ya nyuki hiyo jana. Lakini Majaliwa aeleza Tanzania SADC zinavyoshirikiana. Lakini pia tunaona Rais Samia atuma rambirambi kifo cha rais wa Iran.